Wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mahujaji hao wanawake kwa wanaume wamelakiwa na mamia ya waumini wa Kiislamu, wengi wakiwa ndugu zao, huku wakionekana wenye furaha kubwa.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba tena kwa mara nyingine Mungu azikubalie haja zetu wote tuliokwenda huko, na Mungu ajalie amani na utulivu katika nchi yetu, kwa sababu katika moja ambalo tulikuwa tunaomba hilo kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie amani katika nchi yetu.
Nawaambia Waislamu wote wasiwe na wasiwasi, wenye nguvu zao wafanye enemies waende kwa wakati wana nguvu zao, na watukusanye na watoto wao. Alhamdulillah, haji nataka na nguvu zake inshallah.
Na hija yetu kwa kweli ndiyo ni nguzo kubwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, na watu walikuwa wengi mno, ametufanyia wepesi, tumefanya hija yetu kwa usalama kabisa.
Katika kuonesha furaha yao na kumshukuru Mungu kwa mema aliyowatendea wakiwa katika safari yao ya kwenda Maka kuhiji, mahujaji hao mara baada ya kutua katika uwanja huo wa ndege, baadhi yao walionekana kutokwa na machozi na wengine kufanya dua ya kumshukuru Mungu katika eneo hilo la uwanja wa ndege.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Wa'idna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a ya rabbil alamin, innaka sami'ud du'a ya rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad.
Ni desturi ya waumini wa Kiislamu kila mwaka kwenda katika ibada ya hija, ikiwa ni utekelezaji wa moja ya nguzo muhimu ya Uislamu. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.